Mmeshikwa hapa, mmewekwa kooni na watoto wa Kigoma.
Mechi ilikuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mungu tumeshinda. Ni mechi ambayo kwa ujumla hakuna aliyetegemea kwamba ingeleta ngumu hivi. Lakini hata mechi ambayo tumecheza kule na Mashujaa kwao kule Kigoma, ile mechi tuliocheza nayo ilikuwa ni ngumu sana. Mkuu alikuja kufunga dakika za mwisho sana.
Ndio.
Kwa hiyo hata mechi ya leo ilikuwa ni ngumu sana. Kila kitu tunamshukuru Mungu tumepata point 3.
Ndio.
Mbio za ubingwa ziko pale pale. Na kuna watu walipanga hii mechi tupate sare.
Ndio.
Na ndio maana unakuta waliahidiwa hela nyingi, waliahidiwa milioni 100. Wakitoa sare milioni 50. Bahati mbaya hela zote wamezikosa. Sisi mwendo huu tulioanza nao au viporo vilivyobaki, inatakiwa tufanye juu chini sana. Tushinde viporo vyetu vyote. Na tusidelay kama tulivyo delay leo. Tunawafunga mapema afu tuna relax. Kwa hiyo kwa ujumla siku ya leo ningetamani mwalimu hata mechi na ambazo zinakuja angejaribu kushinda wachezaji hao hawa, wakishinda and then baadaye anafanya mabadiliko kuliko leo tulivyoanza. Leo tumeanza na wale ambao sio first 11 alafu baadaye ndo akaja akawaingiza. Kwa hiyo ni mechi ambayo kidogo tulibakisha tutoe sare au tuipoteze. Kwa hiyo wana Simba tuungane, tuendelee kuiombea timu yetu and then tuweze kuchukua ubingwa wa kombe la ligi Tanzania bara.
Kilio kikubwa ni dakika zilizoongezwa leo ni nyingi sana.
Sheria ya FIFA, CAF sasa hivi lazima dakika 90 zichezwe. Ukidelay zitachezeshwa hata 140. Umeona bana? Kwa hiyo sasa hivi dakika 90 lazima zichezeshwe zote. Ukidelay kuna dakika za nyongeza, ukidelay wapi wewe itakuchukua kuzilipa zile dakika. Ndio maana ulishangaa ubao ulionyesha dakika 15. Ina maana kwamba dakika 15 hazikuchezwa. Umeona bana? Ndani ya dakika 15 bado wakawa na delay tena. Kwa hiyo ikawa ni shida zaidi. Walikuwa wanajaribu kublock, hawakucheza mpira. Ilikuwa kazi kuwakanyaga wachezaji na kuwakanyaga wachezaji na kuwaumiza. Ilikuwa so jambo zuri kwa afya ya wachezaji wetu. Mbaya zaidi tukiwa tuna mechi ya kimataifa. Mimi nilichofurahi zaidi kwamba Yanga kila kitu wao wanakwama. Si kwa nini Yanga wana matatizo gani? Wamepeleka barua kasi, wamekwama. Wachezaji wanaenda kasi, wanashindwa. Wachezaji ambao waliwataka ndani ya Yanga waje Yanga, wameshindwa. Yanga kila kitu wanashindwa, walishindwa kwa Kagoma, wakashindwa kwa Ngoma, wakashindwa kwa Morrison. Sasa hivi tena wakapeleka barua kasi, kasi nako wameshindwa. Kwa hiyo tunasubiria sasa hivi bodi ya ligi watupangie tarehe ya dabi. Hiyo tarehe ikipangwa na wanasema hawatacheza. Kama hawatacheza tupewe pointi 3 zetu sisi.
Lazima mkabe Pacome ndo mpe pointi 3.
Sheria ipo, wanaweza kamua sije. Kama wataamua sije. Kama wataamua sije, tutapewa pointi zetu 3. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tunasubiria bodi ya ligi watupangie tarehe ya kukutana na Yanga. Safari hiyo hatukwepi. Nishawaambia Yanga hatatukwepa. Hata kama ni mwezi wa 10 lazima tucheze nao. Lazima. Hata kama mwezi wa 12 lazima tucheze nao. Kwa sababu wanajaribu kuescape. Sasa hivi wanasema tu tumekimbia, lakini wao wanatukimbia sisi. Alafu injinia akajiweka katika matata makubwa sana. Aliwaaminisha wanachama wa Yanga kwamba dabi haitachezwa. Si umeelewa? Sasa jamaa ameambiwa apange tarehe. Sasa mimi najiuliza swali. Wanachama wa Yanga atawaambia nini? Atawaambia nini wanachama wa Yanga? Kwamba jamani, na washamwambia ukicheza dabi tu na sisi tunakufukuza. Unaona ugumu unapokuja hapo? Kwa hiyo kuna ugumu wa bodi ya ligi kupanga tarehe na Yanga asije. Je, bodi ya ligi wana uwezo kuwanyang'anya Yanga pointi?
Hapo sasa.
Kwa hiyo kuna ugumu, ndio nasema hivi shughuli ya mwaka huu ni tamu.
Au kila mtu apewe pointi moja moja yani eh?
Dabi lazima ichezwe. Sasa hivi tunataka dabi.
Yaani tufanye tu Simba apewe pointi moja, Yanga pointi moja, iwe ishe.
Hiyo haipo. Hiyo haipo. Kama walivyosema kasi. Swala hilo wamerudisha wapi? Bodi ya ligi. Bodi ya ligi watupangie tarehe, si tucheze. Na sijajua Yanga wana washauri, sijajua Yanga sio kuna shida gani. Yaani Yanga kila kitu wanafeli tu, kila kitu wanafeli. Mimi ndio maana nilifikia hatua nikamwambia hivi, kama unataka muongozo waje mimi niongoze Yanga hata miezi mitatu.
Yaani wewe uongoze Yanga.
Sinawapa miongozo tu wanilipe. Niongoze. Kwa sababu kila kitu wanafeli, kila kitu wanafeli.
Sasa utaweza?
Kwa nini siweze? Inaonekana mimi na IQ kubwa kuliko wao.
Yaani wewe una IQ kuliko viongozi wa.
Inaonekana sasa wewe kitu kinaonekana kabisa kwamba wewe unaenda kupeleka Yanga, wewe unapeleka shauri kasi ambao unajulikana kwamba ushindi. Unaipeleka na nini? Labda ilikuwa labda kwa kuwaridhisha wanachama, lakini kwa ujumla mimi siku hii ya leo nimefurahi kupata pointi 3. Kiporo ukishaanza nacho hivi vingine havitachacha.
Cha JKT sasa kile cha JKT kile baba.
Lakini cha leo kingechacha. Nasema hivi, watu walitupa sisi maneno mengi mpaka mechi sisi na wale Singida kwamba ukivuka na Singida wewe mwanaume, ukivuka na Mashujaa wewe mwanaume, vyote Simba kapurura vyote, kapurura vyote. Itakuwa huyo JKT. Watu tunawafunga, tutaweka full, yani tutaweka full muziki. Mpaka dakika 45 tushamaliza, tunaingiza watu wa kuzuia tu. Mchezo uishi, tuna mechi za kimataifa. Yeah.
Hongereni sana.
Mungu awabariki sana na TV3, Mungu aibariki pia.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Amen.
Amen, amen.